Piga simu kutoka wapi?
Anasema na Yasir Juma kutoka Geita.
Yasir kutoka Geita.
Ndiyo.
Naam, karibu Yasir.
Nilikuwa na swali hapa mawili.
Naam.
Swali ni mtu kwa mfano mtu kuuza figo kwa ajili ya kufanya labda mfano mathalan akaona maisha labda magumu au ugumu wa maisha akaamua atoe kiungo chake, umeona, akauza labda mathalan figo ili aweze kujikwamua kwenye maisha. Hiyo ni upande wa kwanza. Upande wa pili pia ni kuhusiana na hiyo figo, mfano ndugu yake au jamaa yake ana shida na kutolewa figo, ana kutoa figo moja sio shida. Sasa kumtolea yani ndugu yako au jamaa yako kumtolea, sasa vipi, inaruhusiwa ama inakuwaje? Ni hayo mawili nataka nipewe ufafanuzi.
Haya, shukrani sana Yasir kutoka Geita.
Haya, inshallah.
Kuuza kiungo cha mwili,
Ni hayo mawili.
Naam.
kuuza kiungo cha mwili wako yaruhusiwa katika sheria? La, haramu, haramu, haramu. Kwa sababu gani? Huu mwili wewe si wako wewe, umeazimwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni amana umepewa, ni nini? Ni amana, si wako wewe. Na ndio kwa maana kuna utaratibu, anakwambia ukae hivi, ukae hivi. Mwanaume utakaaje? Utakaa hivi, anakupangia mpango sheria, si umeelewa? Kwa nini sheria tulivyokaa hapa, anakwambia mwili huu usitiri kwanza, utaki uonekane nini maeneo ambayo sheria haitaki uonekane. Hii ya kwanza. Ya pili, wanakuelekeza, anakuambia katika hii hizi hivi na kiungo chako mwili wako huu usinyoe upande mathalan. Na Nabii sallallahu alaihi wasallam anil kaz'i, Mtume amekataza kunyoa baadhi na kubakia nini baadhi. Sawa sawa, mnasema sijui funky sijui kitu gani wa maila dhalika. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amehimiza kwa wanaume ahfu luha wa nani wa qassu shawarib, nini fugeni nini ndevu na punguzeni nini masharibu. Ni maelekezo, yani hiki wiliwili si chako wewe, wewe umeazimwa, ndio kwa maana unaelekezwa kikae hivi, umenielewa? Eiwa. Sasa wewe kama huku unaelekezwa ukae hivi, haikuchomoka mpa mtu mwingine, hii ni haramu na ni hiana kubwa kabisa. Hii ya kwanza. Ya pili, unakuja sasa kiwiliwili ni hiki umeazimwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja sasa hili jambo liko dharura mbele. Hii dharura iliyoko hapa ni kwamba wewe huyu ni ndugu yako katika imani, ima wanasaba au maila dhalika, au wewe ni ndugu yako amekuingia katika moyo, zote zimefeli. Sawa sawa. Katika kufeli ina maana ndio uhai huo, ni uhai, hamna baada ya muda wote, wakati wowote. Wakaja wataalamu wakasema, bwana wewe tunakupima wewe, figo zako zote ziko salama, mgaie moja huyu, bisharti hakuna kumuuzia wala ni, yani kugawa katika kujitolea. Je, hii ipo iko vipi? Hii inakubalika mimbabi inqadhi nafsi. Man ahya nini, man ahya nini, mwenye kumuhisha mtu mmoja, kama vilivyokuja katika Qur'ani, yule mwenye kumuhisha nafsi moja ni kama amezihuisha nafsi zote. Wewe tayari huu umeiokoa nafsi, umeiokoa nini? Nafsi moja ni sawa na umeokoa nafsi zote. Kwa hiyo hapa wewe ndugu yangu katika imani, ukijitolea ukampa huyu, basi wewe una malipo, kwa sababu huna ulichopendelea, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya kubakisha uhai wake. Wallahu a'lam.
Shekhe, kwa hiyo kuchangia inakubalika, ila si kuuza.
Inakubalika. Ni sawa sawa na hii damu, yani ni haya mambo ya damu pia.
Na
Katika damu, wewe una damu na mimi na damu, na tunaweza kuizalisha damu kwa matunda, afya yako iko nzuri, au sio? Ni kitu kinajulikana. Sasa wewe unapita kuuza damu, bwana, mimi natoa bwana, vipi kuna mgonjwa basi mimi nauza robo lita kwa kiasi fulani au kiasi fulani.
yeah.
Haramu kabisa, haramu hiyo ni khiana. Lakini kuna mgonjwa hapa anahitajia damu, na mumpe damu katika kujitolea. Ni katika nini? Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na nini na uchamungu.